Ebana, miongoni mwa taarifa mbaya kwenye mahusiano basi ni taarifa juu ya mahusiano ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Najua huyu hapa ni miongoni mwa shemeji yetu, mjomba wetu ambaye tumekuwa tunamwaminia sana siku za hivi karibuni na kupendezewa sana na kapo ya mama yake Diamond Platnumz pamoja na mjomba Shamte. Ni kwa nini nimezungumza hivi? Na huenda pia ulivyosikia hii story ukasema da, Mwenyezi Mungu hebu msaidie mama yetu, limemkuta nini tena? Mara nyingi umekuwa ukisikia watu wengi wanasema kiukweli mjomba wetu ni kama si kweli alikuwa amempenda bi mkubwa, ila alichokuwa amefuata pale ilikuwa ni mambo za mtonyo na vitu vingine kibao, maybe na fame ambayo familia ya Diamond Platnumz iko nao, yani ule umaarufu ambao familia iko nao. Utaniuliza mimi kwa nini tunazungumzia sana hizi mambo, na wanaga pia ndugu zangu mnasemaga hem, tuachane na mahusiano za watu, lakini amini ya kwamba kwa kuwa mahusiano hizi zilianzia Instagram, basi ni rahisi pia kumalizikia huku huku mtandaoni, au vipi bwana? Wanasema ukiua kwa upanga basi amini ya kwamba na wewe pia unaweza ukafa kwa upanga. Yani kwa sababu mahusiano hizi hapa zimesumbua sana Instagram, basi hatuna haja ya kuzijaji sasa hivi ziko wapi. Bana, kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinazungumza juu ya mahusiano ya bi mkubwa wetu mama yake Diamond Platnumz pamoja na mjomba wa taifa Uncle Shamte. Mimi nimekuwa natamani kuona hii kapo inadumu milele kwa sababu mama yetu bwana eji imeenda, kwa hiyo zile kutangatanga sana na mahusiano inakuwa haipendezi. Lakini pia kuna jamaa anasema hizi ndio faida ama ndio hasara za kuweka mahusiano hadharani, especially eji inapokuwa imeenda kama bi mkubwa wetu huyu hapa Mama Dangote, kwa sababu ikifikia time umeanza kuachana achana na wanaume zako itaonekana kama umeanza kuonyesha picha mbaya kwenye jamii na wewe ni mama wa kijana. Sasa kuna watu wanasema kama mama msumbufu hivi kijana ataweza kupona kweli? Bana, siku za hivi karibuni hapa nyuma nafikiri ukipita kwenye peji ya Mama Dangote ama mjomba wetu wa taifa Uncle Shamte utakuwa umekuwa ukikutana sana na picha za wawili hawa wakiwa pamoja au wakiwa wanacheza, wanakula na vitu vingine kama hivyo hapa. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe ni takriban mwezi umeisha, haonekani tena Uncle Shamte na hakuna ambaye anaelewa yuko wapi mpaka sasa hivi. Sasa kuna ujumbe ambao uko pia hapa kwenye Insta story ya bi mkubwa wetu Mama Dangote hapa, nipite nao halafu zeni nitakurudisha kwenye hii story ya wananzengo wanazungumza vitu gani. Wewe pia baada ya mimi kumaliza kusoma ujumbe huu hapa, unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi. Sehemu ni moja hapo down, twende sawa. Mimi naamini siko peke yangu kwenye chama la wana hili hapa mjengoni saa hii hapa, naamini niko na wewe, so tunaweza pia kudiscuss kwenye jambo kama hili hapo. Naipenda sana hii kapo ya Mama Dangote, basi andika kwako. Kama ulikuwa unaichukia pia sawa bwana, sitafurahi tukiona ujumbe wako, kwa sababu anasemaga kwenye msafara wa kenge mamba si wanahusika tu, kwani shingapi au vipi? Sawa. Ameandika ujumbe unaosomeka ifuatavyo. Anasema usiruhusu mtu akabomoa furaha yako, maana ndiko kiliko chanzo cha mafanikio yako ya kila kitu. Sijui unanielewa hapa we furaha. Anasema usiruhusu mtu akabomoa furaha yako. Najua ndugu zangu, maybe wale wanangu wa status huko WhatsApp na nini, chukueni hii hapa, mnaweza mkapita nao leo kwenye status zenu huko, si tukaenjoy nayo au vipi? Ujumbe umeandikwa hivi, unasomeka maneno yafuatayo kwamba usiruhusu mtu akabomoa furaha yako, maana ndiko chanzo cha mafanikio yako ya kila kitu. Bana, ndugu zangu wa status huko, najua mmenipata. Hii hapo ni ya kwenu pia. Sasa huyu ni mamake mzazi na Chibu ameandika ujumbe hapa baada ya watu wengi kujiuliza kwamba mjomba yuko wapi sasa hivi, Uncle Shamte haonekani kabisa. Ina maana penzi limekufa na mjomba ameenda wapi? Just imagine utakapoona Uncle Shamte anaonyesha tena picha nyingine akiwa na mahusiano mengine, kwa sababu ni kweli, twende mbele turudi nyuma, ama tukipenda zaidi tunaenda mbele tunapotelea huko huko. Siku za hivi karibuni Uncle Shamte amepata umaarufu mkubwa kutokana na yeye kuwa na mahusiano na mamake na Diamond Platnumz. Hakuna ambaye alikuwa anamfahamu. Hii imepelekea biashara zake kukua, hata mitandao yake ya kijamii kama Instagram kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo sasa hivi anaweza akaondoka tu kwa sababu amevuna alichokuwa anakitafuta. Ni kama Uchebe tu alivyokuwa na Shilole akajipatia mafanikio, umaarufu, jina na vitu vingine kibao, then akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo bi mkubwa amempa ukubwa, amempa umaarufu Uncle Shamte, basi Uncle anaweza akateleza tu akaendelea na maisha yake. Najua inaumiza sana kwa timu hii hapa Team Mama D au vipi? Team Uncle Shamte. Inaumiza sana watu watakapoona kwamba eti Uncle bwana ameamua kuchikichia, ameamua kumwacha bi mkubwa kwenye nyakati ngumu. Maoni yako ni yapi juu ya hili jambo? Lakini pia unamshauri nini mama yake na Chibu kama ni kweli kuna tatizo kubwa kama ambavyo tumeanza kusikia? Wanasema ya semao yapo, kama hayapo yanakuja. Vitu vingi tulianza kuvisikia baadaye vikatokea, tukabaki tunashangaa tu, na huwa tunazungumza hivi hivi. Tuendelee kuombeana zaidi na zaidi. Ameandika ujumbe huo hapo, nafikiri nimekusomea ni ujumbe mzuri na kuaga nao tena. Usiruhusu mtu akabomoa furaha yako, maana ndiko kilicho chanzo cha mafanikio yako. Niite Samba, see you next time.
Touch of Star.